Afrika, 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 Afrika.
Bana, hii ni Chukua Point TechAfrica TV kama vile ambavyo nimekuambia hapo awali. Au sio bana? Leo tupo na Mussa Dragon, mshikaji kutoka Vitasa, au sio bana?
Yeah.
Leo tutapiga na story nyingi sana, lakini pia nimpe tu nafasi ya yeye kuweza kuzungumza mengi. Bana, mambo vipi?
Fresh baba.
Kama kawa.
Kama kawa.
Noma sana heavy.
Sawa.
Bana, tuzungumzie safari yako ya mapambano. Umeona kwamba ubondia huu ulianza lini?
Ubondia bwana, mimi nimeanza 2006. Baada ya kumaliza darasa la saba 2006 nikaanza ubondia, nikapiga na mapambano matatu, ambayo pambano langu la kwanza nilicheza boxer DDC na nini Texas Manzese.
2006.
Pambano langu la pili nikapiga DDC Magomeni iko la kiki. Pambano langu la tatu nikapiga Mbagala rangi tatu. Baada ya kumaliza mapambano matatu nika stop, nikarudi shule 2007. Nikarudi kwenda kuanza form 1. Kwa sasa hivi baada ya 2007 nimerudi tena 2020 ndo nimeanza kufanya mazoezi, 2021 hii ndo nimepata game yangu ya kwanza ya kiki.
Mapambano matatu baada ya kumaliza primary. Hii imemchallenge vipi bwana Mussa Dragon? Inabidi atuambie katika mapambano yako matatu kuna challenge zipi ambazo zilikukumba na uliweza kuzitatua kwa namna ipi?
Katika mapambano yangu ya matatu haya ya kwanza, enzi hizo 2006 inajulikana kabisa kupo hamna uongozi mzuri kwenye media kama hizi sasa hivi hamna. Yani kupo hamna, yani hamna maslahi kwa ufupi. Kwa mtu unapanda unapigana, unachoka unafanya mazoezi afu unakuja unapewa 20,000, 15,000. Kwa hiyo kupo hamna maslahi. Kwa hiyo baada ya 2006 nilipoona kama hamna maslahi na hivi, ndo mzazi akaniambia bwana, kwa sasa hivi inabidi ujue kwanza elimu kwanza, hata unaweza kupambana ukawa star lakini kwa huna elimu. Nikamwambia nenda kwanza shule, kasome kwanza, ndo akanichukua kwa nguvu. Nakumbuka alinichukua pambano langu la mwisho DDC Magomeni. Mzee ndo akanichomoa pale. Baada ya kumaliza pambano akaniambia mchezo huu sitaki, nenda shule. Maana nilipigana nikapewa ndogo sana kwa ufupi. Basi ikabidi nirudi shuleni. Nikaenda form 1 mpaka form 4, lakini sasa hivi nilivyoanza kuona Azam Media wameichukua, mapambano yamekuwa mazuri hivi na hivi, watu sasa hivi wanalipwa vizuri, ikabidi nirudi kwa sababu bado nguvu ninazo, afu ni kitu kutoka moyoni nakipenda, ikabidi nirudi. Kwa hiyo nimerudi, hilo ndio pambano langu la kwanza la kiki, ujio mpya huo, kilo 75.
Pambano la kwanza la kiki, ujio mpya, kilo 75.
Yeah. Yeah.
Bondia yupi ambaye sasa hivi wewe ulikuwa unatamani uje upigane naye?
Yaani kwa ufupi bondia ambao natamani sana kupigana naye ni Emmanuel Shija, ambaye sasa hivi namtamani hata kesho.
Hata kesho?
Hata kesho ni Emmanuel Shija niko naye tayari kupigana naye, ambaye ndo bondia ambaye namuona sasa hivi yuko kwenye treni, ambaye naona kwanza, afu kwanza michezo yake ni ya kawaida sana. Afu yule tayari umri ushaenda, anatakiwa tuachie sasa hivi sisi vijana. Kwa hiyo nataka nimwangushe ili nimpokonye ile nafasi nichukue sisi vijana, ile mzee atulie kwanza sasa hivi.
Bwana Shija, utulie tu, watu wanataka wachukue nafasi zao. Mussa Dragon anataka nafasi yako. Bana, hebu tuambie katika masuala haya ya ngumi, yupi bondia gani ambaye ulikuwa unamtazama kwa wakati wote ambao wewe unakuwa na mpaka sasa hivi unaona yes, yule pale nataka kuwa kama alama yake?
Bwana, kwanza kwa ufupi mimi enzi nikiwa mdogo kwanza nilikuwa napenda sana kutazama Mike Tyson. Yaani hata juzi kati nilipoenda kuingia kwenye mechi yangu mimi nikirudi nyumbani natulia sana na cheki zile kiki za nani, na cheki ile punch. Yaani kwa ufupi punch na zicheki za Mike Tyson kwenye upande wa punch, na cheki na cheki na cheki punch zake vizuri. Hata nyumbani ukiingia nyumbani kwangu ni CD mengi sana Mike. Naifuatilia sana, nafuatilia sana, nafuatilia sana Mike Tyson. Kwa hiyo yani kwa ufupi nikawa nafuatilia, yani kuna muda naangalia punch zake kwenye TV, naweza nikatoka hapo nikawa nimeweka kibegi changu ndani pale na mimi naipiga ile punch. Kwa hiyo hata siku ya pambano, siku hiyo usiku sikulala, nikaangalia ile video yake nzuri ya Mike Tyson alopigana mpaka mashabiki walioingia uwanjani kuta pambano limeisha. Na mimi nikaenda nikafanya kitu kile kile cha Mike Tyson alichokifanya, mimi nikapiga punch zile zile, nikamaliza game. Kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 3 nikamaliza game.
Dakika ya kwanza sekunde ya 3 watu wamemaliza game, alafu wamechukua ushindi. Bana, kibongo bongo, okay. Tumeangalia upande wa nje umemtazama Mike Tyson. Kibongo bongo hapa, bondia gani ambaye wewe alikuwa anakuinspire unasema okay, nataka kuwa kama fulani?
Bwana, kibongo bongo hapa mtu ambaye nilikuwa namkubali sana ni Jafet Kaseba. Ambaye yani mpaka kesho, yani sio mpaka leo, yani mpaka kesho namkubali. Anapiga, yani nataka niwe kwanza kwa maana mfumo ule wa Jafet tofauti na Mike Tyson ambaye alikuwa anacheza boxer kwenye kiki, nataka niwe kama Jafet hapa Tanzania. Nipige kama Jafet Kaseba anavyopiga. Yule bwana alikuwa yani arembi yani. Dakika kadhaa kashamaliza mchezo kwenye upande wa kiki. Kwa hiyo niko yani nikisikia anapanda anacheza. Yani hata kama niko shule niko nasikia naumia sana, natoroka shuleni yani naingia mtaani, sema ndio hivyo nasikia yani naenda kuangalia pambano lake. Yani kwa ufupi nataka niwe kama Jafet Kaseba kwa upiganaji wake.
Bana, Kaseba ndio mtu ambaye amekuwa anakitazamwa na Mussa Dragon, lakini pia sasa tunataka tuguse engo ya wewe unafanya kiki, umeona bana, lakini kwenye boxing yenyewe kabisa kwamba bondia yupi ambaye unatamani kwamba ujikutane naye ulingoni, then unaamini kabisa mimi huyu namuangusha, ambaye sasa hivi yupo anapambana na ana uwezo mkubwa.
Bwana, mimi kwanza kwenye upande wa box napiga.
Kwa sababu box nimeanza nayo nikiwa mdogo, hata sasa hivi napiga kiki, napiga box. Alafu ni mabondia wachache sana ambao wanafanya kiki na box. Boxer. Sawa, umeelewa baba?
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kwa ufupi, yani kwanza kuna mapambano ambayo unaona kwenye boxer watu ambao wanafanya kama Twa Kiduku na Dullah Mbabe wanajirudia rudia yani sana. Inakuwa kama sherehe yani, sio sherehe gani zile za kimila yani.
Sherehe za Kizalamu na Kiluguru.
Yani kila sana kuwa wanajirudia rudia, kwani mabondia wameisha. Yani kwa ufupi mimi nikishamaliza upande wa kukalisha upande wa kiki, nikishawakalisha nikishamaliza, yani nikirudi kwenye boxer, yani amba mtu ambaye nataka nipande naye sasa hivi ni Dullah Mbabe au ndo level kama hizo kina Mwakinyo, kina Twa Kiduku, yani usio wanapenda kujirudia rudia sana. Maana kama kesho watu washapigana mara tatu wanataka kujirudia, kwani bado watu tuko wengi. Bado tunawatamani sana, sisi wenyewe tunawatamani sana. Alafu ukiangalia weight yangu mimi ndio weight zao wale watu. Kwa hiyo natamani niingie kwa wale jamaa wale niwakalishe nao kule.
Twa anakaa kabisa.
Anakaa kabisa, ni yaani usipoteze muda kujirudia rudia, mabondia tuko wengi sana.
Mbabe anakaa. Tanzania wana muta Hassan Mwakinyo. Unaweza kumzungumziaje kidogo?
Mwakinyo ni bondia mzuri sana. Ni bondia mzuri sana. Sema japo yeye ana uoga wa kupambana hapa Kitanzania, yani kushusha brand yake sababu sasa hivi yuko juu. Kwa hiyo anaogopa hata pambano juzi tu anavyoona anavyomuomba kupambana naye, yeye anaogopa ni kurudiana naye, anajua akipigwa na Twa brand yake itashuka. Lakini kwa ufupi najua Mwakinyo aweza akampiga Twa Kiduku. Najua hicho. Yaani mimi unaona anatetea brand, anaficha brand yake yani.
Anatetea brandi.
Yaani hata tukisema kesho tupambano kubwa, Mwakinyo atapigwa kwanza kwa uoga ambao anaogopa kwepa, afu atashusha brand yake chini. Kwa hiyo ndio maana anaogopa, hata ndio maana nakwambia oh, sitaki kucheza na Watanzania hivi na hivi. Ile sasa ndio pambano ambalo yani Twa asipoteze muda kurudiana na nani, na Dullah Mbabe. Wafanye sasa mpango wa kucheza na Mwakinyo, tupate na pale bingwa ni nani.
E bana, Twa na Mwakinyo, Dragon Musa anaomba pambano lipatikane kwa promoter yoyote yule, anatakiwa aangalie mchongo uende sawa. Tena baada ya kupumzika kidogo tu, au sio bana, hii chukua point. Leo tupo na Mussa Dragon, chukua point ya TECHAFRICATV. E bana, Mussa Dragon, nje na mapambano, nje na ngumi, nje ya ubondia, unafanya michongo gani mingine ambayo inaendesha maisha yetu ya kila siku?
E bwana, mimi nje na ubondia kwanza, maisha ambayo nafanya nje, mimi kwanza nimeajiriwa kwenye kampuni. Nafanya kazi ya kuservice minara ya simu upande wa alarm. Kwa hiyo nimeajiriwa, nafanya hiyo kwa muda mrefu sana. Nimeajiriwa na Kiwango Security, nafanya upande wa alarm na service. Ndio hicho ninachofanya.
Kiufupi, kama tunagusa michongo ya IT yote ambayo inafanyika, au sio?
Yeah.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye michongo yako ya kazi hii, wakati ambao unapo kazini na wakati wa mazoezi, una manage vipi hizi time?
E bwana, kwa ufupi kwanza mimi nafanya kazi na kampuni kubwa sana, afu kampuni ambayo inajielewa, afu inapenda vipaji vya mtu. Kampuni yangu mimi napenda sana vipaji, yani kwa ufupi. Iwe vya mpira, iwe vya nini, yani vipaji vya michezo. Kwa hiyo mimi kwa ufupi uongozi wangu mimi umenimanage kwenye, nimeenda nikamwambia jamani mimi ni boxing, kiki nafanya. Kwa hiyo wakaniambia cha msingi sasa tunakupangia budget ya muda wa kazi na muda wako wa mazoezi. Kwa hiyo mimi naamka asubuhi sana saa 11 nafanya mazoezi mpaka saa 2 kwa asubuhi. Alafu saa 2 naondoka kazini, saa 3 kamili na report na sign ofisini. Alafu isitoshe hapo jioni mpaka saa 11 nakuwa nishamaliza kazi zangu. Saa 12 naingia tena mazoezini mpaka saa 1 usiku.
Muda wa mazoezi ni alfajiri na jioni saa 1.
Na jioni, yeah, ila mchana napiga kazi za ofisini kama kawaida.
Okay, hebu tuzungumzie kidogo katika masuala mazima kabisa ya mapromota. Ili promoter aje kwako, anatakiwa awe na vigezo gani vya kuweza kukuapproach wewe na kukupeleka kwenye pambano?
E bwana, promoter kwanza, kwa ufupi mimi napenda promoter ambaye anajielewa kwanza. Unajua mapromoter wengine wengi sana waongo waongo sasa hivi sana. Ndio maana sasa hivi nasema mimi kama mimi sasa hivi nimeanza ujio mpya. Nipo kila kitu, niko na mwanasheria, niko na sponsor wangu ambaye yani ndo kila kitu kwangu, ambaye ni mjomba wangu, ananisemea kwa kila kitu. Kabla sijarudi kwenye ngumi nilienda nikamfuata, nikamwambia mjomba, mimi narudi kwenye ngumi, akaniambia mimi nitakusemea kwa vyovyote unavyotaka mjomba, mradi fani yako ikae sawa. Kwa hiyo ndo kila kitu kwangu mimi hapa ananisaidia. Aidha hata mafuta nini hapo ndani kwenye usafiri wangu mimi kwenda mazoezini, kila kitu ni yeye ananisaidia. Kwa hiyo ili promoter kwanza ili aje kwanza, inabidi kwanza aone mchezo wangu mzuri kwanza naocheza kwanza. Avutiwe na mchezo wangu kwanza, ajue kama mimi siwezi nikamwangusha. Niko vizuri, nimejibrand vizuri. Na brand yangu nimetengeneza kwa muda mrefu sana. Fikiria kuanzia 2006 mpaka leo hii 2021. Ni muda mrefu sana.
Miaka kama 16, 15 hivi imefika.
Yeah. Yeah.
Sasa watu wanataka kumjua huyu manager ambaye anakumanage wewe ni nani na anafanya michongo gani?
E bwana, manager ambaye ananimanage mimi hapa ni mjomba wangu mimi hapa anaitwa Mkwere Original wa Mizengwe. Kuna hisi kila mtu nikisema Mizengwe anamjua Mkwere. Ambaye ndo yeye michongo yake sana ni sanaa, anadili na sanaa, ana kazi zake nyingine nyingine. Kwa hiyo ndo ananimanage tangia yani Nilivyomwambia issue yangu mimi, kwa hiyo kutoa 20,000, kutoa 10,000 kwake ni kitu cha yani anakuwa yani anatoa tu. Bwana chukua mjomba kafanye, kwa sababu tena ni mjomba wangu, ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu ambaye anamuita mama yangu mimi dada. Kwa hiyo yani akaona bwana mjomba umeamua kufanya jambo hili ni zuri. Kwa hiyo hata kabla ameamua kufanya hivyo kwa sababu alishajua mimi nishachezaga hiyo michezo. Alafu na mimi juzi nilipomfuata 2021 nakumbuka mwezi wa kwanza, nikamwambia mjomba nataka nirudi kwenye UKC timu yangu. Narudi na master wangu ashaniita. Kwa hiyo kwenye kuna baadhi ya pesa ambazo zitakuwa zinahitajika, mjomba utanisaidia. Akaniambia mjomba mimi niko sasa hivi razi, yani wewe nenda rudi, nenda. Mimi naaminia kipaji chako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo hata siku ya mechi yangu ya kwanza nikamwambia mjomba, naenda kucheza mechi yangu ya kwanza kabisa ujio wangu mpya. Akaniambia mjomba, sina shaka na wewe. Tena ni siku nakaa na kunja nne, sina shaka kabisa na wewe, nenda. Kwa hiyo nikamwambia mjomba na mimi naenda hata kwenye matangazo yangu mengi sana niliyofanya, hata nini nilizofanya hizi niliodi nikasema nitampiga mtu kwenye KO raundi ya kwanza amalize. Na kweli nikamwambia mjomba naenda kucheza, lakini raundi ya kwanza huyu mpinzani wangu amalize. Licha mpinzani wangu ni star mkubwa, kacheza mapambano mengi sana. Kwa hiyo mimi yani tofauti aliocheza yeye na mimi ni tofauti. Mimi nimecheza machache, kacheza mengi. Naye akajiamini. Kwa hiyo mimi kufika raundi ya kwanza tu, dakika ya kwanza sekunde ya tatu nampiga star. Ni aibu sana.
KO moja hatari.
KO moja sana hatari.
Wakati unarudi kwenye game yako, umeona bana, ya boxing, kwa nini ulimuwaza mjomba tofauti na mtu mwingine?
Kwanza nilianza kwa sababu niliwaza kitu kama hicho, kuna baadhi ya watu niliwafuata ambao matajiri wengi wengi sana niliwafuata. Nikawaambia, wakawa wanasema ah, wewe hata CV zako za ubondia hatuzioni. Wewe utatuangusha bwana. Wewe kwanza mwili wako ulivyokaa sio wa kibondia.
Kwa hiyo umewaonyesha
Alafu cha pili mimi kitu ambacho kuna nyuma zaidi ili watu wakijue. Kwanza mimi kabila langu mimi ni Mchaga. Kwa hiyo akasema wewe Mchaga na ngumi wapi na wapi? Kwa hiyo kuna mtu nilimfuata kabisa mkubwa akasema Mchaga na ngumi wapi na wapi? Nikamwambia okay. Nikabidi mfuate mjomba, nikamwambia mjomba, wewe una uwezo. Wewe ni comedian mzuri sana na una uwezo wa kunisaidia mimi hapa. Mimi zumuni langu nataka niingie kwenye ngumi. Na kwenye ngumi hii hapa ni kipaji kutoka moyoni mwangu mimi hapa. Naomba nisaidie. Akaniambia mjomba, imepita hiyo, mimi nakujua wewe ulivyo. Na unavyopenda tangia udogo unapenda mimi hata shuleni. Misukosuko mingi kwa shuleni ya kupigana kwa ni mingi sana. Kwa hiyo mjomba akaniambia mimi nakupa hela yote nataka mjomba niambie, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo nikaona mjomba wangu ndo kila yani hata nimwambia 100,000 yuko lazima nipe 100,000. Naambia bwana mjomba, na shida kununua vitu fulani ananipa. Mjomba shida vitu fulani ananipa. Kwa hiyo nikaona nisimwangushe mjomba wangu, ngoja naoneshe kitu. Kwa hiyo nikamwambia sasa wale ambao wanasema si Wachaga hatuwezi, nikaonesha Wachaga tunaweza, afu nikaonesha mjomba wangu kwamba mimi na uwezo.
Mchaga wa kwanza kumpiga mtu KO raundi ya kwanza.
Yeah.
Mtu anakufuata sasa hivi, bwana Dragon anataka pambano aliandae promoter, aandae kiasi kama shilingi ngapi hivi?
Eh bwana, mimi kwa ufupi kwanza hata jamaa nataka kupigana naye ana mpango kurudiana na mimi. Yaani kwa ufupi kuna makubaliano ambayo tutakaa na kabineti yangu mimi na mjomba, ndio mjomba wangu ambaye anadhamini mimi hapa pamoja na mama star wangu tutakaa chini na mwanasheria wangu tutakaa chini, tuta arrange kwa tutatoa pale kujua kila pambano na tofauti yake. Kuna mtu mwingine anaweza nikataja sasa hivi afu ikajifunga upepo. Ikae ikawa nimetaja hela ndogo afu baadaye siku pambano nikamwambia ah, huyu hata kwenye nani yake alitaja hela fulani. Kwa hiyo hela ni hela nzuri, lakini inahitaji hela nzuri kwa sababu nimejibrand muda mrefu sana, nimetumia hela nyingi sana kupoteza. Nafanya kazi, nachukua mshahara wangu huku nafanya kuwekeza huku. Kwa hiyo
E bana, poa, hii ndio time sisi ya kwenda kumaliza issue yetu ya Chukua Point kupitia TechAfrica TV. Sasa hebu niambie mzee wangu, ushe kubeba mizigo ambayo unahisi huu mzigo ambao nimeubeba, umeona bwana, au mtu ambaye umeona kabeba mzigo afu ule mzigo design kama ni mzito alafu haustahili kubebwa. Ulishaye kubeba vitu vya design hiyo?
yaani unaposema mizigo sijakuelewa. Unasema mizigo yani ya ndugu au nini au
Yaani mzigo ambao hata ili kabati umeona, unajua umebeba kabati mfano, si ndio? Lakini ili kabati mimi nalipeleka wapi? Mbona alistahili kupeleka popote? Alafu mimi nalibebelea tu la nini? Ulishaye kufanya kama hivyo?
mizigo kama hiyo ishabebeka, ishakufanya vitu kama yani hata ukisema mizigo na maisha hata kumsaidia mtu.
Watu wanabebwa sana.
Umeona watu wanabebwa.
Mabondia wanabebwa.
Mabondi sasa nikwambie labda ukinigusia hapo naweza kugusia hata mechi yangu ambayo niliocheza mimi hapa. Nikisema nisimulie hapa hivi au unataka nisimulie hapa kujua mizigo ambayo ilibebwa.
E bana, hebu tupe mzigo mmoja mzee wetu.
Mzigo mmoja labda niseme kwenye hii mechi yangu niliocheza mimi hapa. Hii mechi nilicheza, nilienda kupima uzito na mtu mwingine. Alafu hii ni ligi, nacheza ni ligi, ni mfumo wa ligi tunacheza. Kwa hiyo nilipopima uzito na mtu mwingine, siku ya mechi itakayochezwe ndo kipindi hicho rais wetu anatangaza John Pombe Magufuli amefariki, ikastopishwa ile mechi. Kwa hiyo baada ya siku 21 zile kuisha, tukaambiwa tena tukapima uzito. Kwenda kupima uzito nikajua narudia na ule mtu yule yule ambaye tulionana naye face to face kupima uzito. Nikaja nikapewa mtu mwingine. Na huyo mtu nikapima uzito nikaondoka, nikiwa nyumbani natumia message kwenye WhatsApp. Naambia bwana yule mtu ulitakiwa kupigana naye tumekubadilishia, tumekupa mtu fulani. Na huyo mtu anatoka kwenye gym hiyo hiyo ambayo anamanagiwa na hao watu.
Kwa hiyo mimi nikasema, nikamwambia kocha wangu aliniambia, bwana huyu jamaa ana kilo 77.9 ambayo ni 78 na mimi na kilo 76. Master akaniambia, je, utacheza hiyo mechi? Maana huyu mtu ni mkali wao sana ambao wanamtegemea pale na ni mkali, amecheza mechi nyingi sana. Alafu nao ukiangalia
Unahisi umebebwa kwenye game ambao ulipambanishwa nayo, kama unavyotuambia kwamba tofauti heavy ya kwanza na heavy ya mwisho ni tofauti na kubadilishiwa mchezo na mtu ambaye kupambana naye kubadilishwa naye. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mzigo kwako ule.
ilikuwa ni mzigo, lakini kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kimichezo na nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana, nikaubeba mimi, nikapambana, nikaupiga KO nikamaliza. Sikuona mzigo kwangu.
Amebebwa mshikaji.
Kabebwa, lakini mimi sikujibeba, nikapiga mzigo nikamaliza mchezo.
E bana, poa, waambie Watanzania nini ambacho unakihitaji kutoka kwao na pia mapromota vitu kama vile.
Watanzania ninachopenda mimi, huu mchezo wa kiki ni mzuri sana na unapendwa sana na watu wengi, naomba muupende na mtusupport sisi hapa tunaingia. Kwa hiyo mimi sina mengi sana kuongea, ila nataka nionyeshe mchezo mzuri na nitaupenda.